Mwenyekiti atuletee huyo mama, tutajua cha kumfanya sisi kama wamama wa Ilkiroa.
Ndio hivyo mtoto anasema anakuja baba huyu, anakuja baba huyu. Tunataka mtoto pia aende akapimwe. Hatuelewi. Hatuelewi kama ni mtoto wa kike huyu.
Yuko na mwingine yule mwingine yule mwanaume waga anakuja kulala.
Ambaye sio baba mtoto.
Eh.
Maana chumba ni kimoja, wao wanalala kitandani, mtoto analala chini, na anaingia kila mwanaume kila mwanaume. Kwa hiyo tunaomba apelekwe akapimwe.
Akatia rabi kijiji, hawezi kukatia rabi kijiji, maana tauawa.
Mtazamaji wa Tesha Eye, hali ya taharuki imetanda katika mtaa wa Ilkiroa, kata ya Lemara, jijini Arusha, mara baada ya wananchi wenye serikali hasa kina mama kutaka kumfundisha adabu mwanamke mmoja ambaye inatajwa anaishi na mtoto mwenye umri wa miaka 13, binti ambaye anamfanyia matukio mbalimbali ya unyanyasaji, huku ikielezwa kwamba amekuwa akimpiga akimtesa, lakini alimwahidi kijijini kwao kwamba atamleta mjini kwa ajili ya kumpa elimu, lakini mpaka hivi sasa hajamsomesha. Tumefika hapa kuzungumza na wananchi hao wakieleza tukio la ukatili ambalo anafanyiwa binti huyu, lakini wanachokiomba wao ni mtoto huyu aweze kusomeshwa, aidha arejeshwe Singida ama asalie hapa, lakini akae katika mikono salama. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Mimi nilikuwa nipo, kuna mpangaji akatuita, akatuambia twende, kuna mtoto anapigwa hapa kila siku. Tukaenda tukamkuta, akatuelezea, tukaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akatuambia twende polisi. Tukaenda polisi, tukamwelezea yule polisi, akatuambia twende dawati ya nani ya watoto. Ameumizwa huku na kupigwa kwenye mikono.
Mimi kwa jina naitwa Upendo. Nimekuja mchana kutoka hospitali nikaambiwa kuna mtoto jana usiku aliripotishwa kwa mwenyekiti kwamba amepigwa na mama aliyomwajiri. Alimleta kwa ajili ya kumsomesha, akabadilisha mkataba akawa na mwajiri. Mtoto haendi shule, hasomi. Mtoto wa miaka 12, 10, 12. Amemleta mtoto, anampiga, anamchoma mikono, anamwambia amemwibia pesa. Sasa mimi nikasema kama hili swala limeripotishwa kwa mwenyekiti, mwenyekiti amechukua uamuzi gani? Mwenyekiti anapigiwa simu asubuhi, anasema yuko kwenye kikao. Kwa kweli wananchi tumechukia na kitendo cha mwenyekiti kutubadilishia maamuzi, kila tukimuomba msaada anatubadilikia. Sisi tunachotaka mwenyekiti aje hapa, si tutaongea chochote, tunataka aidha serikali tusaidie au mwenyekiti aletwe hapa aseme kwa nini anatetea wahalifu. Huyu aliyompiga mtoto ni mhalifu. Na mwenyekiti alichukua hatua gani? Yeye ndo akukuja na kuambia wananchi twendeni tumsaidieni mtoto apate wazazi wake. Aidha apate wazazi wake au asaidiwe na serikali. Kama mtoto anavodai anahitaji kusoma. Hajasoma hata, yani mtoto ni mdogo huyu anahitaji kusoma labda la pili la tatu. Anafanyishwa ajira. Kweli ni nchi yetu ndio inavyosema watoto wa miaka 9 10 waajiriwe. Hata kama Mama Samia popote anaponisikia aseme kwamba elimu ya watoto ni bure. Alafu dada ameenda kumchukua mtoto kijijini, kaja huku anamfanyisha kazi. Alafu leo hii tunampigia mwenyekiti simu, mwenyekiti hatusaidii chochote. Anasema kwamba huyu dada amekimbilia Central. Na kwenye huu mtaa wetu wanaoajiri watoto wadogo wapo wengi. Ni kwamba tu ni mtoto anashindwa kujieleza. Kama huyu ni alitoka akaomba wananchi wamsaidie. Na nyanyaswa jamani, sijui wazazi wangu walipo. Huyu mama amenileta, ananifanyisha ajira, aliniambia nasomesha, ananifanyisha ajira, namlelea mtoto wake, bado ananiambia mimi ni mwizi, napiga mtoto wake. Alafu mtoto kwanza hata lafuzi yenyewe bado hajui. Mtaani hatoki, yani hata dukani haendi. Hiyo hela anamuibia ni milioni ameiba. Na hata kama ameiba, mimi nataka dada aseme hata kama ameiba milioni aniambie mimi nitalipa. Sio kama amempiga mtoto, hata kama mtoto ana wazazi, wanakijiji tupo tutajitolea tutalipa ile hela yake. Na yeye pia amezaa na watoto. Angemkuta mtoto wake amewekwa kwenye friji au mtoto wake amechomwa jikoni, ingekuwaje? Yeye kampiga mtoto watu kamchoma, na tumuelewe mtoto, tunataka mtoto akapimwe. Maanake sasa kama ndio hivyo mtoto anasema anakuja baba huyu, anakuja baba huyu, tunataka mtoto pia aende akapimwe. Hatuelewi. Hatuelewi kama ni mtoto wa kike huyu. Serikali tusaidie, impatie vipimo vote ndio imkabidhi mtu anaotakiwa kukaa na mtoto, kama atakaa kwenye serikali huko au kituo cha watoto yatima mpaka apate wazazi wake.
Na atoe namba kamili ya wazazi. Huyu alimjidai yuko kazini akakimbilia Central. Na aliyomwambia akimbilie Central tunamjua sisi. Aliyomwambia akimbilie Central, anompa kichwa akimbilia Central tunamjua. Sisi kuliko tuandamane mpaka kwa Makonda, tunaomba serikali iingilie kati Makonda popote pale asikie. Watoto kama hawa wanaajiriwa kwa sababu gani? Huyu mtu apewe adhabu ili wafundishwe kwa wanailkiroa wote.
Nasema baba, huyu mtoto analazwa chini kwenye mfuko, anateseka vya kutosha, ananyanyasika vya kutosha. Anasema umama hampi chakula baba yangu. Cha kufanya huyu mtoto kinachoendelea, kama ni kwao nyie waandishi wa habari ambao mnajulikana kila mahali wa serikali, arudishwe kwao. Amesema kwao hajui. Yule mama mwenyekiti amwambia kimbia polisi. Kwa hiyo tunangojea hapa mapambano.
Kwa mmechoshwa na manyanyaso.
Nimechoshwa. Nyanyasa watoto wadogo baba yangu. Mtoto kama huyu amemkata na kisu, si mmeona Pendro kule polisi atakuja, maana amekimbia polisi, atakuja. Aache unyanyasaji wa watoto wadogo. Ehe.
Kwa unashauri polisi abaki naye tu.
Hatujui ameenda kufanyaje, maana si angeshakuja. Ehe.
Kwa inawezekana kaenda kwa katia Arabinye.
Akatia Arabi kijiji, hawezi kukatia Arabi kijiji, maana atauawa.
Yani ni mimi kwa maoni yangu ningependelea mama angeletwa hapa, ingekuwa fundisho kwa mama wengine. Kwa nini amnyanyase mtoto wa mwanamke mwenzake? Yani mimi nachotaka huyo mama kama alienda polisi aje basi nao polisi ili aseme alienda kufanyaje huko, maana ameripotiwa kituo cha Unga Limited akakimbilia Central.
Jamani, mimi ninachoomba mwenyekiti atuletee huyo mama. Anapigwa, anafanyishwa kazi, mtoto ni mdogo huyu, hata kufua anafua nguo za huyo mama mpaka za ndani. Ndio hivyo walivyopanga hapo. Maana chumba ni kimoja, wao wanalala kitandani, mtoto analala chini. Na anaingia kila mwanaume kila mwanaume. Kwa hiyo tunaomba apelekwe akapimwe. Huyo mama ni mkubwa. Ana miaka kama 30, 32. Atulia, hajatulia. Ndio.
Kwa nyinyi kama kina mama wa Ilkiroa mmeamuaje?
Tumeamua mwenyekiti atuletee huyo mama. Tutajua cha kumfanya sisi kama wamama wa Ilkiroa.
Mimi bwana naitwa Simon Begerana Kiusi, lakini kwa sheria ya Tanzania kuajiri mtoto mdogo ni kosa kubwa. Kwanza nasikitika kwamba polisi amepelekewa issue kwamba ni tatizo limetokea, anasema peleka dawati peleka dawati. Kwa nini? Ina maana ameshindwa kutekeleza jukumu lake. Hili ni tatizo tayari, watu wameenda kuripoti tatizo kwamba peleka. Kwa nini wawarudishe? Kwa nini wawarudishe kwamba nenda dawati? Ina maana huyu mtoto angekufa wangeruhusiwa kwamba waende dawati, kwa mpaka tatizo litokee. Tunajua kabisa. Na huyu mama kama kweli alimchukua huyu mtoto kwa ajili ya kumsomesha kwa udanganyifu, embu ili tatizo liangaliwe, kwa sababu mwenyekiti tunamwamini sana. Siamini kitu cha namna hii kwamba mwenyekiti ndio amefanya kwamba huyu mama toroke aende kituo cha polisi. Siamini kitu cha namna hiyo, kwa sababu hili liko ndani ya uwezo wake.
Naitwa Asha.
Na miaka mingapi?
13.
Umetokea wapi?
Singida.
Ulikujaje huko?
Alinileta mtu akaniambia, alinitoa kwa mamangu akaniambia anakuja kunisomesha. Afu akawa anakuja akanileta akawa ananipiga. Ananipiga ananisingizia nimemwibia hela ndani, sijui nimempiga mtoto wake. Akawa ananiambia nitakuua usiku wewe ukilala, nikute tena umempiga mtoto wangu nitakuja nikuue usiku.
Kwa alikuleta huku akikwambia atakusomesha. Ilipofika ulipomuuliza kuhusu kusoma ikawaje?
Akaniambia mi sijakuleta kukusomesha, nimekuleta unanifanyia kazi. Nikamwambia si ulimwambia mamangu kwamba unakuja kunisomesha? Sasa kwa nini umebadilisha tena wakati uliniambia unakuja kunisomesha? Akawa ananipiga, ananipiga na mwiko hadi mwiko ukavunjika, ananipiga na mkanda.
Na ulikuja lini huko?
Nimekuja siku nyingi.
Na miezi kama mingapi?
6.
Miezi 6. Anakulipa shilingi ngapi?
Hanilipi.
Na ile jeraha la nini?
Alinipiga na mwiko.
Mwiko. Amekupiga sehemu gani hasa kwenye mwili?
Amenipiga hapa hivi na hapa, huku amenipiga na huku.
Kuna majeraha ya moto hapo.
Alinipiga yeye, ananiambia nisikupige unanipangia, kwani wewe ndo umejileta hapa, mi ndo niliyokuleta.
Kule kuna Singida mnafahamiana? Alikujuaje hao hujajuaje wazazi wako?
Mi sijui alikujaje.
Anaitwa nani anaye bosi wako?
Anaitwa Fatuma.
Fatuma. Au mama nani?
Mama Aisha.
Anaishi na mume wake? Kwa peke yake.
Yuko na mwingine yule mwingine yule mwanaume waga anakuja kulala.
Ambaye sio baba mtoto. Sasa unataka serikali kusaidia nini au wananchi wakusaidie nini?
Mi nataka nisome.
Baki hapa hapa ama urudishwe kwenu?
Nataka nisome nibaki hapa hapa.
Baki hapa kwa yule anayekunyanyasa? Nchi yote ambaye atajitolea. Kule ulivyotoka ulikuwa umeishia darasa ngapi?
Sijasoma.
Hata chekechea. Kwa sasa hivi uko tayari kwenda kuanza moja?
Makubaliano yalikuwa hivi, mama yake aliniomba nije nikae naye.
Mhm.
Sio kwamba tunalipana au sio kwamba ni mfanyakazi, hapana.
Mm. Kwamba mlikubaliana atakuwa anaishi kwako kwa muda gani?
Atakuwa anaishi kwangu milele, maana toka nimchukue yule mtoto mamake hajawahi kunipigia simu wala kujua hali yake, zaidi ya kaka yake tu mmoja ndo anakuja, yupo njiani.
Mhm.
Maana kila tatizo likitokeaga namuelezea, nimemwambia aje tu,
Kuna tatizo gani limetokea?
si ndo kama hilo waliokueleza.
Sawa, wewe ana miaka mingapi huyu mtoto?
Ana miaka 13.
Na wakati ulimtoa Singida kumleta mjini ulimwambia utamsomesha, imekuwaje ukabadilika?
Huyo aliosema namsomesha nani?
Kwani mtoto mdogo wa miaka 13 anastahili kufanya kazi, si anatakiwa awe shule?
Sawa, lakini sio hivyo sasa wewe unavyofikiria, maana huyo mtoto alivyotoka mazingira ni magumu sana, na makubaliano sio kwamba alikuja aje asome.
Kwa hiyo
Na mimi kuna kipindi nilimpeleka pale kwa mwalimu awe anafundishwa tu,
awe na
sio kwamba makubaliano yalikuwa nimtoe mtoto kijijini aje kusoma huku. Mimi mwenyewe sina uwezo hapa nilipo, namlea tu kama kumsaidia.
kwani kwa hiyo shida zake ndio zinamfanya labda umpige, umchome kama hivi anavyoonekana na majeraha.
Shida gani sasa labda mpaka nimfanye nimchome hivyo jamani?
Mbona inaonekana ana majeraha, shida ni nini? Maana anasema unamtukana na unampiga.
Najua yani mpaka nacheka kwanza, yani sijui hata yani niko kama vile sijui nipo usingizini, yani sielewi yani.
Huelewi vipi? Tumekuuliza hivi, mbona mtoto ana majeraha kwenye mwili wake? Amefanyaje?
Mwili gani una majeraha wapi?
Mikononi anaonekana ana majeraha, umefanyaje?
Muulizeni vizuri, alafu kakaka anakuja tuje tuongee na tunakuja hapo kituoni. Mi sijui hata alipo kakaangu, maana ninavyokuambia hivi, jana tumekula vizuri, tumeachana vizuri, asubuhi nimeondoka nimemwaga vizuri, nimemwachia hadi hela ya kula, na mpaka hapo unavyoambiwa anateseka, nampaga hela zangu ananishikia.
Mm.
Sasa nashangaa huko kuteseka, ashindwa hata kuchukua hela atoroke, sijui hata nisemeje yani.
Unamwachiaga shilingi ngapi?
Maana namwachiaga hata laki, hata 80,000, hata sasa hivi hapo nimemwachia hela.
Umemwachia shilingi ngapi?
Nilimwachia kama 50,000 hivi
50,000 kwa ajili ya matumizi.
kwa ajili ya matumizi. Alafu mimi asubuhi nimeondoka, tumeagana vizuri kabisa.
Okay.
Nashangaa sijui hata hayo maneno yametoka wapi. Mi sijui bwana, yani hapa yenyewe mwenyekiti kanipigia simu akaniambia usije nyumbani, wenzako wamejaa wanataka wakupige. Sasa mi nashangaa hilo kosa langu liko wapi?
Kwa hiyo sasa wewe hurudi nyumbani leo.
Nyumbani narudi, kwa nini nisirudi sasa?
Sasa mbona si mwenyekiti amekwambia usirudi nyumbani?
Ameniambia hivi, kwa sasa hivi usiende nyumbani, maana wakina mama nasikia wamejaa wanataka wakupige.
Mm.
Unaona? Wewe unachotakiwa pitia moja kwa moja polisi. Na mimi hapa nilipo namsubiria ndugu yake aje.
Asante. Majina yangu naitwa Albert Joseph Kilembu, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ilikiroa, kata ya Lemara. Majira saa 3 asubuhi nilipokea taarifa ya binti ambaye alikuwa anaishi na mdada mmoja wa maeneo ya mtaa wangu kwenye ubalozi wa Mzee Ferdinand kwamba kuna wamama ambao ni majirani walimleta binti huyo nyumbani kwangu na kuniambia kwamba binti huyo amekuwa ananyanyaswa na mama ambaye anaishi naye kwenye nyumba hiyo, huwa mara kwa mara anakuwa anampiga na kumuumiza. Na nimemwangalia binti huyo, kuna baadhi ya sehemu ambazo nimemwona ameumia kama mkononi na kichwani kidogo nimeona kama vile anaye kanundu kidogo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, nilichukua hatua, nikasema jambo hili liende kituo cha polisi moja kwa moja na mtu huyu aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.